Wasikia maniga, huruma siku zote sio malezi, si umenielewa? Kama unavyojua maisha yetu senyenge. Ndani tobo, nje tobo. Hakusomeki ungaunga mwana ndo maisha yetu, si umenielewa? Alafu unavyokuja unaita watu kama hao, wengine wanakuwa sio, wengine wanakuwa wachoraji kama unavyojua maisha yetu mwanangu. Tunapiga tunaachia, si umenielewa? Alafu wewe unawaka gani kama kuja kumtafuta ndugu yake?
Emsikia basi. Kunjua roho hiyo. Mbona kaza sana mpaka dakika za mwisho rafiki yangu? Kunjua roho. Mwacha ingie ndani, mimi na tutaongea.
Wasikia maniga. Wasikia beach boy, chora. Tembea babu.
Hii, oya, wewe, hii unanikazia. Mwacha ingie ndani kisha tutakaa chini mimi na wewe wawili tutaongea mambo mengi ya nini.
Tembea babu. Ah, shamba nini? Wewe vipi?
Mwanangu
Tembea.
oya, hii. Wewe unashindilia shindilia ngingingi ngongongo utaki.
Wasikia beach boy.
Roho inaniuma sana, kuyakabiri ndo siwezi. Bora nimwache Maulana, nimuachie Mwenyezi.
Mambo?
Poa. Tony, kipindi tunaanzisha mahusiano, uliniahidi kunihudumia na kunijali kwa kila kitu. Leo kiko wapi? 200,000 tu ya kodi na kushinda kweli?
No baby. Sio kwamba sikumbuki wajibu wangu. Natambua sana. Na ukumbuke kwamba nilikuahidi nitakupenda, nitakujali, nitakuhudumia. Napambana kwa ajili yako baby.
Eti nakupenda, nakujali, na kuheshimu, si nakuhudumia. Lini umenihudumia? Kama umeshanichoka niambie, niache na maisha yangu.
Baby, hayo yote yametokea wapi sasa? Na hata kwa hivyo nimekuita hapa ili mradi nije nikupatie hicho kiasi cha fedha. Na sio kingine, pia nilikumisi sana.
Hiyo pesa iko wapi? Mwanzo umeshika pesa hapo.
Okay, nitajie namba yako unaotumia kwenye Airtel au Vodacom. Tumie mdau, maana iko kwenye simu.
Airtel.
Sawa, tajie.
0788 32 75 03. Tony, asante sana. Nakupenda sana mpenzi wangu. Acha mimi niwahi nyumbani nikalipe pesa ya watu. Afu baadaye jioni.
Sawa. Lakini jiangalie sasa. Wazungu wanasema take care. Yeah baby.
Bye.
Usaliti umetawala, unayempenda yule, kumbe naye anampenda mwingine. Ukisikia mapenzi yanauma usishangae.
Njoo. Rudisha mbaliga hizo. Nakuja tu maskani kwa watu bila taarifa, mshamba.
Da. Bea sasa.
Sogeza miguu hiyo. Zama ndichi. Tembea ndani babu, unakaa unashangaa shangaa.
Wewe ngoja kwanza, ngoja. Wewe. Unaingia ndani unakujua. Uliza kwanza. Ah, unaingia kushoto, kulia kuna iko chumba. Changamka, nenda huko.
Nakaa kinyonge sana.
Kama zombi.
Sasa sikia manini. Kama ulivyosema siku tatu na iwe kweli, kama unavyojua maisha yetu mwanangu.
Mimi nimekuelewa.
Tunaunga tunaachia. Sije ukachanganya pilau na makande kaja kwa noma.
Tatizo lako no.
Wengine wanakuwa serious.
Tatizo lako wewe unaongea sana.
Oho, mimi ndo nakupanga mwanangu. Sije ukatetea chula humu ndani. Oho.
Hivi kuna ule msemo unaosemwa, Mungu akumkaribisha ndani kwako, ipo siku atalala kwenye kitanda chako, si ndivyo eh?
Bosi bwana, inategemea huyo mbwa anaishi vipi na bosi wake.
Pumbavu wewe. Hivi wewe unathubutu vipi kumwambia mwanangu malaya? Eh? Tena hiyo tabia imeanza lini? Sikia nikwambie, iwe mwanzo na mwisho. Ukirudia tena hii kazi itakuwa sera yako tena.
Bosi, usinifokee. Sawa? Nadhani unajisaulisha. Sasa nataka nikukumbushe. Najua kila kitu chako unachokifanya. Umeelewa? Sasa basi, kuwa makini. Kuwa makini. Nisije nikamwaga siri zote ninazozijua. Umeelewana bosi?
Maisha yanazunguka spidi kaya mwendo kasi, yani mputa.
Haya, unajua nini kuhusu mimi?
Bosi, hata mimi najiuliza nilipataje kazi kwenye hii nyumba? Nyumba ina maibilisi hii bosi. Nyumba ina mashaitani.
Round about round. Round about round.
Unakuja kunifokea mimi hapa?
Round, round, round.
Ehe, karibuni sana.
Asante sana mjumbe. Asante sana. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mjumbe, mimi nimekuja kutoa taarifa. Kuna mdogo wangu ambaye nimepotelana naye. Alikuwa anakuja hapa mjini. Sasa kwa mazingira ya kwenda kumpokea, kuna situation ambayo ilitokea kidogo ambayo si nzuri.
Ndio. Si nzuri.
Kwa hiyo ikatokea mimi naye tukashindwa kuonana. Unaona? Kwa hiyo yani sijui yuko wapi, yuko katika mazingira gani mpaka sasa hivi sielewi. Kwa hiyo nimekaa, nimechunguza, nimeangalia, nikaona kwamba sehemu gani ambayo inafaa nikatoe taarifa. Sababu ni kama chombo cha dola, lazima nije kutoa taarifa kwako ili kwamba wewe ndio unajua jinsi gani kutusaidia sisi wananchi wako.
Yes. Kabisa.
Maana nimeamua kuja hapa kuja kuomba msaada kwako kwamba naomba nisaidie kuhusu mdogo wangu.
Ana umri gani huyo?
Umri alikuwa nao ni miaka kama 25 hivi, 26 hivi.
Na unajitambua kabisa.
Ni mtu mzima kabisa.
Unajitambua.
Mzima kabisa. Sio kwamba jitambue, ila unajua yule mgeni ndio kwanza anakuja Dar es Salaam hivi. Yaani ndio mara ya kwanza anakuja Dar es Salaam, kwa hiyo hajui, ni mgeni, hajui mazingira yako vipi.
Yes.
Ndio kitu ambacho kinachoniumiza mimi.
Sasa mimi niondoe hofu. Ndio hofu kabisa. Mmefika kwenye chombo cha dola na kila kitu kitakaa kwenye mstari. Yes, kila kitu kitakaa kwenye mstari. Najaribu kulishughulikia hilo jambo na mambo yote yatakaa sawa.
Sawa sawa.
Wewe nyinyi ondoeni hofu kabisa.
Mimi nitashukuru sana kama itatokea hivi. Mimi nitashukuru kiasi kwamba sababu sijui yani mpaka sasa hivi sijui kwamba yuko katika mazingira gani, sijui. Sawa, wewe ni chombo cha dola, unajua jinsi gani ya kufocus ili kumtafuta huyo mtu, inawezekana au inawezekana ukakuta akawa na akaletwa hapa au kafika sehemu fulani kwamba mtu fulani na wewe inawezekana yaani ndio kila kitu mjumbe, kwa nakuomba sana, tusaidie, nakuomba sana.
Yes. Kabisa. Hiyo ndio.
Nakuomba sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani.
Sasa hizi brother.
Habari kama kawa.
Dada, habari za saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Dada, kuna unga?
Wewe vipi lakini?
Safi vipi?
Mambo yanaenda?
Fresh tu.
Samahani basi kidogo tunaweza kuongea?
Unataka kuongea na mimi?
Samahani kwa usumbufu aisee. Kidogo tu hapa.
Selemani. Selemani. Yes. Na mama pale?
Mimi naitwa Kina.
Ni nani yako?
Yeye ni mke wangu.
Oh, Tina na jina zuri.
Yeah.
Liko vizuri kiufupi.
Mjumbe. Mjumbe
Nakaa nyumba namba ngapi?
Nakaa hapo nyuma hapo, nyumba ya nyuma hapo. Nyumba namba 4 hapo nyuma hapo.
Kwa mama Chinkonkoka.
Kuma nampata.
Na ni rafiki yangu yule mama, ananielewa sana.
Ndio napokaa mimi.
Ni rafiki yangu.
Basi mimi nakaa hapo kama mimi.
Sawa, sawa. Sasa bwana, mimi niwaondoe hofu tena kwa mara nyingine.
Sawa sawa.
Yes, hilo tatizo limeisha. Kama ulivyokuwa umetambua kwamba kufika sehemu ya chombo cha dola, basi limeisha. Kwa hiyo nyinyi ondoeni hofu kabisa.
Nashukuru.
Yes, mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Nashukuru sana mjumbe.
Niwatakie marejeo mema.
Asante sana.
Asante, Mungu tusaidie, maana huyo mtu ni mgeni kabisa.
Haina shaka.
Yaani jiji halijui kabisa.
Wala usijali, wala usijali. Wala usijali.
Tusaidie mjumbe, tunakuomba sana.
Imeisha, imeisha hiyo.
Asante.
Safari njema.
Shukrani.
Round about round.
Samahani lakini utakuwa ni mwenyeji wa mazingira haya?
Mimi nakaa mitaa hii, nakaa hapo bondeni hapo. Kuna nyumba moja hapo, kuna mshikaji mmoja nakaa naye hapo.
Basi sawa, ina noma familia. So nasikia mimi mwanangu. Mimi yani na shida hapa kidogo yani. Yaani mimi hapa mchawi ni save shilingi 10,000, maana mimi hapa na kaka yangu yuko huko nchi za nje. Kwa hiyo sasa hapa nitaka nimtumie shilingi 10,000, alafu nikishamtumia 10,000 nitumie hela nyingi. Kwa hapa yani mchawi shilingi 10,000 ndio napungua hapa. Kwa hapo ukiniforce 10,000 nakupa za ziada hapo mwanangu.
Blaza, hapa haiwezekani.
Kwani mwanangu?
Kwa sababu mimi hii hela nimekuja kununua hapa mazaga dukani hapa kwa sababu tunaenda kuliamsha.
Yaani nasikia rafiki yangu, mimi huu mtaa wote yani nimekuja ni mgeni lakini wananiamini kinoma. Yaani mimi yani mwaminifu yani hata malaika wanajua mimi najua. Kwa hiyo kama vipi nisaidie shilingi 10,000. Mimi nikishamtumia na nitumia tu muda huo hata sekunde 10 haziishi. Alafu nakurudishia shilingi 10,000.
Mimi nikikupa hii hela wataenda kunisema.
Kwa wakala tu hapo chapo kaka mimi narudi.
Nisikilize blaza, sio kirahisi rahisi kama hivyo. Maisha ninaishi na wale mashikaji nimeyapata kwa ndondokela. Alafu mwisho wa siku nije kuwazingua. We, mimi siwezi. Kwa blaza hapa yani mimi ninaona pagumu hapo kidogo.
Wewe kama vipi kama uniamini si ndio? Basi ngoja nikuachie simu hapa. Yaani kama uniamini basi, kama uniamini.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Yaani bro mimi mwaminifu kabisa.
Ila umesema unanipa cha ziada. Yeah.
Wewe unaingia tena hapa? Mimi hapa takuforce basi hata 15 hata uswazi. Wewe kama vipi ukiona kwa masela huko na unabaki na chinja hapa kunenga nayo ongo.
Ila mimi nakupa dakika 3 bro. Nakupa dakika hizi 3. Naomba ukienda fanya faster kwa sababu wale mashikaji akija kunifuata hapa. Oa mwanangu, tusizinguane. Mimi nakusubiri hapa.
Mimi yaani sekunde 5 hapo wewe nisikilizie kama sekunde narudi tu hapo. Wewe usiwaze mwanangu.
Basi haina shida, mimi nakusikilizia basi.
Niamini basi.
Haina shida. Poa poa.
Haina kukonda hiyo.
Bora ni mwache Maulana, nimuachie Mwenyezi. Round, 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 round about, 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 round. Ukabaji umekithiri, tuko hatarini, roho zetu hadi mwili. Tunazunguka na sio siri, likitoka lile mara leo la jahiri. Spidi kaya mwendo kasi, yani mputa mputa. Maisha yanaenda kasi, maisha yanazunguka. Spidi kaya mwendo kasi, yani mputa mputa.
Natangaza hadharani nimekinai, nimekinai umasikini wangu.
Msanii we. Udugu naona umepoa.
Poa ndugu wangu, niambie.
Masuala ya taarabu tena.
Sina baya kwenye vyombo vyangu mwenzangu. Kwenye ubora wangu hapa.
Mambo ya pwani.
Ananiambia nini mimi na mjomba?
Niambie udugu wangu.
Mbona una furaha hivyo ndugu wangu?
Shoga yangu, mambo yako lele lele, mambo moto. Hapa ninapokuambia, shashikishwa kibunda nikitoa mguu wangu hapa. Kwenye rejesho. Kazi kwako.
Ama kweli kazi kwangu shoga yangu. Hapa ninapokuambia sijui ninapika nini, sina hata mia, niko mwenyewe. Yaani fokoro. Si unaelewa ndugu wangu? Jana nimeenda kwa madevu wangu. Kwenda kwa madevu, nikamwambia oh, mai mimi na shida na hela. Alichonijibu, oh, usijali mai nitakupa. Tufanye kwanza mambo yetu, unajua shoga yangu, biashara yangu. Mwali nikatetemuka hapo dada. Nikaweka mapozi kibao. Sasa umeweza kufanya hayo tu, nikamwambia mai kani nilichokuambia fanya. Alichonijibu, mimi mwenyewe mbona niliweka pozi ndugu wangu. Alichonijibu so mimi namsubiri bosi anitumie hela ndo nitakutumia wewe, nenda usijali, nitakutumia hela, nitakuzidishia na hela ulotaja. Nikamwambia ya kweli? Ya kweli dada, nimekaa mpaka asubuhi sijatumiwa hela. Sele napika nini? Haya mzangu na mie ndio mambo wele wele.
Mimi nishakwambiaga, lakini wewe ni mbishi feti. Sasa hivi hamna cha bure, nipe changu tupige kazi. Nishakwambia acha kujiendekeza.
Sasa wewe una kazi ya kuniambia unipeleke kwa bwana maana. Wewe unaambia oh, fanya hiki fanya hiki, alafu nakutana na wale wale ambao wabaili wa hela. Wewe shoga yangu, shoga unafiki.
Nitakupeleka kwa mganga wangu, ungejua ninachompa Tony wewe. Hey. Ai. Ndio maana abanduki, aganduki. Ndio hivyo nishakwambia.
Nikakwambia nipeleke kwa mtaalamu wako, wewe umenijibu nini? Nitakupeleka tangia wiki ile. Haya, leo hii unakuja kunitambia umepata hela. Basi niache na kukopa kwangu. Sio muda.
Nishakwambia ongea na mimi vizuri. Wewe hujui Tony ninachompa yeye. Hey.
Udugu nimekuelewa, basi shoga yangu utanipeleka kwa yule mtaalamu shoga. Hebu njoo kwa shoga.
Ah, blaza. Sasa blaza. Ah, mimi nimefika kule dukani, nimekutana na mshikaji. Yule mshikaji nimempa 10,000, yeye kanipa simu hii hapa. Unaona smart kubwa kubwa hii kijijini kule 200,000. Unaona bahati.
Ujue mwanangu ni kipepeo ujue. Tena ni kipepeo mwenye miguu miwili mwenye kutembea ardhini yani. Hivi una akili sawa sawa wewe?
Sasa niko salamu ilikuwa wapi hapa? Yeye kanipa simu, mimi nimempa 10,000 basi.
Unatuweza kinoma noma mwanangu, ujue unachukulia kwamba sisi ile ndio vile kila kitu unaweza ukafanya wewe kwa maamuzi yako wewe mwenyewe binafsi unajua. Hivyo umezaliwa, umeshushwa, umetupwa kwenye jalala toka kuokota ukakulea mpaka sasa hivi unatembea. Ah, sisi tunakula nini? Sisi tunakula nini hapa? Sisi tunakula nini?
Maisha yanaenda kasi, maisha yanazunguka. Spidi kaya mwendo kasi, yani mputa mputa. Maisha yanaenda kasi, maisha yanazunguka. Spidi kaya mwendo kasi, yani mputa mputa.